La nne, ayu alahbabu fillah, kwenye kumlea mtoto mwema atakaye kukufaa na kufaa umma ni adduai lahum, kuwaombea dua ni muhimu sana. Ayu alahbabu fillah, malezi yote ukafanya. Wangapi wazazi hapa walioko, anaweza mtu kusema na watoto wawili, watatu, wanne, nimewalea watatu wakaleleka vizuri, mmoja amekuwa ni shetani. Chakula ni kile kile, baba ni yule ule, mama ni yule ule, madrasa ni ile ile, zote sababu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha. Si wewe wala usijilaumu wewe. Nabiyullahi Lut mke wake ni kafiri. Nabiyullahi Nuh mke wake ni kafiri. Si wewe ndugu yangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ami yake Abu Lahab amebashiriwa moto kabla ya kufa. Si kwamba hakumtakia khairi, amejaribu akajaribu. Mara nyingine hidaya hutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hasa ni kuwaombea wale watoto, unawaombea kabla hata hujaoa. Mwenyezi Mungu akupe dhuria saliha. Umepata, muombe Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, Allahumma hdi auladi wawaffiqhum bita'atika warzuqni birrahum. Kuna dua mbalimbali, dua rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyatina qurrata a'yunin, tukiwaona tufurahi, iwe ni furaha zetu, sababu ya kufaulu kwetu. Waj'alna lilmuttaqina imama, kwenye sala kuhifadhi watoto wako sala. Rabbi ij'alni, anza wewe. Allah subhanahu wa ta'ala ataka wewe uanze, rabbi ij'alni muqima salati wa min dhurriyyati. Siku zote dua ukiomba manzo ni wewe, hata kama unaombea wazazi wako, rabbi ighfirli waliwalidayya, ewe Mola wangu nisamehe mimi, waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Sasa hapa rabbi ij'alni muqima salati, kuna hikma kubwa. Allah akamwambia manzo anza wewe, simamisha wewe sala, wa min dhurriyati, watafuatilia na wao, Allah subhanahu wa ta'ala atawaongoza. Sasa ni muhimu. Moja kwenye watu wema, watoto takriban wanane, shekhe moja akamwambia shekhe, ni vipi, mbona watoto wako wote wema? Sema mimi naamka usiku ya manane pale Allahu subhanahu wa ta'ala anasema hal min taibin hal min mustaghfirin, kuna yoyote mwenye haja zake, kuna yoyote mwenye kutaka pale nawaombea, nalia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ya Allah, hidayah iko kwenye mikono mwako, niongozee hawa watoto wangu. Alhamdulillah, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an. Sema ni dua ndugu yangu, usione wewe ukijiona wewe wasali, wafunga, wafanya yote, sababu ni taufiki kwa Allah subhanahu wa ta'ala, si kwa ajili ya pesa zako wala kwa ajili ya kabila yako wala nini, ni hidayah na taufiki kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lingine waambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi iliyopokewa na Sayyidina Abi Huraira radhiyallahu anhu ardah, dua sampuli tatu zinajibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala moja kwa moja, la shakka fihin, hakuna shaka kwamba zinajibiwa moja kwa moja. Dua ya aliyodhulumiwa Allah subhanahu wa ta'ala anajibu moja kwa moja. Usimdhulumu mwenzako, moja kwa moja yule amepata direct access to Allah subhanahu wa ta'ala. Ya pili ni dua ya msafir, mtu ambaye yuko kwenye safari. Ya tatu ni da'watul walidi liwaladihi, dua ya mzazi kuwa mtoto wake.